I'm very grateful to be here.
Tanilson Taka Kachijumba, mwanafunzi kutoka Angola aliyeko katika shule hii ya ndege zisizo na rubani nchini Malawi kwa ufadhili wa UNICEF, anasema, ninashukuru sana kuwa hapa na kwa siku zijazo ningependa kufanya kazi na watoto na vijana kuboresha maisha yao. Ningependa kuchukua maarifa na kufundisha watu wengine ili tuifanye teknolojia ya ndege zisizo na rubani kuwa kitu cha kweli katika nchi yangu.
A reality in my home country.
Coming to ADDA has been
Stembile Banda ni mwanafunzi mwingine anayesoma katika shule hii. Yeye ni wa humu humu nchini Malawi. Anasema kujiunga katika shule hii umekuwa uzoefu na imebadilisha maisha yake. Anaeleza kwamba amejifunza mengi zaidi ya alivyodhani angejifunza katika muda mfupi. Amepata marafiki wapya, amejifunza stadi mpya na hiyo ni vizuri. Kijana mwingine Joshua Muranga, yeye anatoka nchini Rwanda. Anasema,
We hope that
tunategemea kwamba kutoka hapa tutakuwa na uelewa wa kutatua matatizo kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Mnamo mwaka 2020 wakati wa uzinduzi wa shule hiyo, mkurugenzi mtendaji wa UNICEF wa wakati huo Henrietta Fore alisema programu za misaada ya kibinadamu na maendeleo barani Afrika zinaweza kunufaika kwa kiasi kikubwa kutokana na matumizi ya teknolojia ya ndege zinazoruka bila rubani. Kwa upande wake, mkurugenzi wa kitengo cha shirika la masuala ya anga nchini Malawi, James Chakwera, alisema Malawi wanaamini kwamba kukumbatia teknolojia za kisasa, kwa mfano ndege zinazoruka bila rubani na tathmini bora ya takwimu na usimamizi, kutasaidia kuhudumia watoto. Na anaongeza akisema, tuna furaha kuungana na UNICEF katika ushirikiano huu mzuri. Mtaala wa mafunzo katika shule hii ulitengenezwa kwa ushirikiano wa taasisi ya mafunzo ya anga Virginia na chuo kikuu cha Virginia nchini Marekani kufuatia warsha zao za mafunzo nchini Malawi tangu mwaka 2017. Mafunzo katika shule hii yanahusisha mafunzo darasani na matendo, ikiwemo ya kukarabati na kurusha ndege hizo zisizo na rubani.